الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, watukufu wa Kiislamu, bado tunaendelea leo na kuzichukua habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam na tabia zake njema, na hizo ndizo zilizowaingiza watu kwenye Uislamu na kukubali haki vikundi vikundi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kuna umuhimu sana wa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuigia. Hilo litatufanya tufaulu duniani na akhera, na litatufanya tuishi duniani kana kwamba tuko pembezoni mwa jua. Shamalat rahmatuhu a'daah, Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma wake umewafikia hata maadui zake. Fakana amana lahum min istisalihim, kuwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwahurumia maswahaba zake, bali maadui zake, ikawa ni amana kwao hata kuadhibiwa. Allah anasema kwenye Qur'ani, wama kana Allahu liyu'adhibahum anta fihim, Allah hawezi kuwaadhibu hao maadui maadamu wewe uko miongoni mwao. Ma mithluhu fil wara maula wala maliku, kwa kweli mtume huyu watukufu wa Kiislamu hapakuwa mfano wake katika viumbe wanadamu hata malaika. Adhahu qaumuhu sakhiru bihi, walimuuzi watu wake mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wengine wakafikia hatua ya kumkejeli, wanamtukana matusi, wanamwita ni mwenda wazimu. Qala qailu Quraish ya ma'shara Quraish, mmoja katika wana wa Quraish alifikia kusema, enyi wa Quraish, qad kana Muhammadun ghulaman fikum, alikuwepo Muhammad ni kijana mdogo mkaishi mnamuona. Hadithu sin au haditha sin, bado ni mtoto tunamuona anavyokuwa. Sote hapa Maka tulimuona, tukawa tunamsifu sote kuanzia utoto wake mpaka kwenye ujana wake kwa sifa tofauti. Wengine wanamuita Amin, mkweli, wengine wanamuita As-Sadiq Al-Amin, mwenye amana, wengine wanamuita As-Sadiq, mkweli. Falamma raaitu shayba fi sudghayhi qultum kahin sahir sha'ir majnun, alipoota mvi katika ndevu zake ndio tunaanza kumtia dosari. Wengine wakasema mwenda wazimu, wengine wakasema mshairi tu wa kawaida, wengine wakasema kahin, mfumu. Walifikia kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfumu. Jamaa mwenye akili akamwambia, haiwezekani mtu ameishi miaka yote 40, mnamsifu, mnamwamini, mnamkubali, mnamtanguliza, eti leo amefikia kwenye arobainati ndo amegeuka moja kwa moja akawa mfumu, mwenda wazimu, mshairi. Undhuru fi sha'nikum, tazameni vizuri, watu wenye akili watatuelewa kama tuna mgongano mkubwa na labda ni husda ndio inatuhangaisha. Wakuraishi wakaona ni kweli, wakamwambia sasa tufanyaje? Akamwambia inawezekana tukatumia uslubu mwingine, njia nyingine ya kuamiliana naye, badili ya njia ya kumkashifu na kumtukana na kumtia dosari, tutumie njia ya kumshawishi, ya utaratibu, ya upole, tumletee dunia, huenda atabadilika.
Huenda atabadilika. Wakasema tufanyaje? Kila mtu duniani ni mmoja katika manne ndio anamfanya apinge wenzake, ndio anamfanya aonekane ni mpya. Mtu duniani akianza kupinga wenzake, kuna kaida inasema katika ilmu, khalif tu'raf. Ukitaka kujulikana, ukitaka jina lako lizagae, pinga. Wewe kuwa kipinga, utajulikana. Wapinge watukufu, watu wenye heshima, waseme vibaya, watu watakujua mapema sana. Kwa hiyo mtu kama huyo anastahili tumletee pesa nyingi. Mpeni pesa, atanyamanza. Mtu akileta leta mambo mapya mapya, vurugu, mpeni pesa, atanyamanza. Au kama sio pesa, mpeni wanawake. Anza kuwa ana usumbufu, ameenda kuchumbia sehemu zote wanamkataa, akapanchi. Kuwa mbali na wanawake inaweza kafanya mtu akapanchi. Ndio maana watukufu wa Kiislamu mtoto anapeana udhuru. Kuna wakati mtu anakuwa anafanya vurugu na vituko sababu hana mke. Mmoja katika wana wa elimu anasema kuwa bachelor ni kipande cha wenda wazimu. Kuwa bachelor ni kipande cha wenda wazimu. Sasa utaona mtu ana sarasara, anawaka, anafoka, kumbe mwenzenu hana jiko. Kwa hiyo wakawa wamesema hivyo wa Quraish. Na jambo la pili, labda ni uongozi, anataka uongozi, tutampa uongozi. Jambo la tatu au la mwisho la nne, au basi tumtafutie tabibu, anawezekana ni mgonjwa. Wakamtuma Abul Walid Utba ibn Rabi'a, anajua kuzungumza sana huyu mzee, ana hikma sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uadilifu wake, pamoja ya kuwa ni adui yake, alikuwa na msifu, alikuwa na msifu. Akasema kama kuna mtu ambaye katika Wakuraish hataki vita, anataka salama, ni huyu Utba. Mtume anamheshimu sana sallallahu alaihi wasallam. Akamfuata Mtume akamwambia, ya Muhammad, hakumwita kwa jina nzuri. Waarabu heshima, ukiwa uko na mtoto na kuita kwa jina la mtoto wako, baba fulani, hakumwita hivyo. Anta khairun am Abdul Muttalib, anta khairun am Hashim, anta khairun am Abdullah. Niambie Muhammad, wewe ni bora kuliko Hashim babu yako, wewe ni khairi kuliko Abdul Muttalib babu yako, wewe ni khairi kuliko Abdullah baba yako. Niambie tusikie. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtazama Utba akasema, huyu mzee ana hikma na anajua kuzungumza. Hili ni swali la mtego kabisa, nikithubutu kulijibu nitakuwa nimefeli katika mazungumzo. Fasakat, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza. Sio kila kitu utakisema ndugu yangu, sio kila swali utalijibu. Kuna maswali ya wengine ukiyajibu na haribu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, kwa sababu kwanza swali ni ligumu, kisha haliko kwenye pointi iliyomleta Utba. Utba kwa hikma zake na ufahamu wake akaelewa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kumjibu kwa sababu majibu yote yatakuwa ni mazito kwake na yatamkalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na yatamkosti. Fahima dhalika Utba wa qala lahu, Utba akaelewa kilichomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ashindwe kujibu, na akakimlazimisha akamwambia, qul hatta nasma, sema tusikie, sema tusikie. In qulta annahum khairun mink faqad abadu al-alihata allati ibt, ukisema kwamba hao baba zako hao ni bora kuliko wewe, na ndo kawaida baba wa mtu anakuwaga ni bora kuliko mtoto. Kwa watu wenye busara wote, ukienda ukamwambia wewe ni bora kuliko baba yako, wanaona kama tayari umechoka kichwa. Qul, sema tusikie. Ukisema kama wao ni bora kuliko wewe, na ndio gisi ilivyo, ndio gisi Utba naona ni bora kuliko wewe, faqad abadu al-alihata allati ibt, hao wazazi wako wameabudu waungu ambao unawatukana usiku na mchana.
Qur'ani imekuja kwa hujumu wa ungu wa Kikuraishi, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Allah anasema hao wa baba zao walikuwa hawana akili kabisa wala hawana uongofu kuabudu masanamu. Qul, sema sema tusikie, waliabudu waungu ambao usiku na mchana unawahujumu kwenye maneno yako ambayo unadai kwamba yameteremka kutoka mbinguni. Sema wa in qulta innaka khairun minhum faqul hatta nasma wallahi ma ra'ayna sahmatan, wallahi ma ra'ayna sahmatan ashhama min qaumihi mink. Sema kama wewe ni bora kuliko wao, hapo ndio tutakukubali, tutakuvulia kofia. Ni janga kwa Quraysh waambie kama wewe na washinda wazazi wake ubora. Sema tusikie kama uko bora kuliko wenyewe. Hapo sasa ndio tutakushangaa. Wallahi hatujawahi kuona mzoga, wanaambia kwa Mtume swalla salam, mzoga umenukia watu wake kama wewe. Safahta ahlamana, umeaibisha fikra zetu. Waibta dinana, umeaibisha dini yetu. Wafarrakta jamaatana, umetufarikisha. Tulikuwa kitu kimoja hapa Maka, umekuja kutugawa. Mtume ananyamaza tu kimya, wala hana stress, upole wake. Hata anaambiliwa maneno makali hasemi kitu, anamsikiliza tu mzee, endelea. Hilo swali ndio sikujibu hilo. Nikikujibu kwamba wao ni bora kuliko mimi, utanilazimisha niabudu waungu ambao waliabudu, kwa sababu mbora wako lazima umuigie. Na nikikujibu kwamba mimi ni bora kuliko wao, na hiyo ndio kweli, mimi ni bora kuliko Hashim babu yangu, ni bora kuliko Abdul Muttalib babu yangu, mimi ni bora kuliko Abdullah baba yangu, ni bora wasadaq, fahuwa sayyidul awwalin wal akhirin. Ya Utba, unauliza swali gani hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko watu wote, acha hao wazee wake, hata Adam yule baba yetu wa mwanzo, Mtume ni bora kuliko yeye. Kimya tu, lakini kuna ukweli mwingine hausemwi, unaweza ukaleta madhara. Kakaa kimya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utba baada ya kukosa majawabu katika swali lake hilo, akaelekea sasa kwenye yaliyomleta, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kana bika almal jama'na laka amwalana hatta takuna aktharana mala, ikiwa tatizo jana usiku umelala una njaa hukula, kuna mtu anaweza akaja kabisa akatukana tukanana, kumbe mwenzenu ana njaa. Tuwe tunafahamiana tuko Waislamu. Kama tatizo ni mali, tutakusanyia mali, utakuwa wa kwanza kwa pesa hapa Maka, hakuna mtu atakushinda mali. Lakini pia inkana bika nisa, ikiwa ni wanawake ndio unataka, tutakuchagulia wanawake 10, hapana mmoja, 10 wa kwanza kwa uzuri hapa Maka, wanakuwa ni wake zako, unachagua tu mwenyewe. Ikiwa ni ufalme na uongozi, tutakuchagua wewe, utakuwa ni kiongozi. La naqta amran dunaka, hatutokuwa tunahukumu jambo mpaka wewe utoe amri. Na ikiwa tatizo ni kichwa, tutatafuta matabibu watakutibu. Wallahi falau kana alhadida lalayanuhu walakin kana ashadda min alhadidi. Watukufu wa Islam, kwa hii hali ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni chuma, wa Quraish wangekilainisha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mgumu kuliko hata chuma. Sakhiru bihi, walimfanyia kejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume akamwambia, afaraghta ya Abal Walid, ulimaliza ewe baba Walid? Hamwiti kwa jina, ingawa yeye alimwita vibaya, lakini Mtume mpole tu, hakulipi ubaya. Yeye dawa yake imeenda kwa upole. Abal Walid anambia ndiyo, nimemaliza. Akamsomea suratu Hamim Fussilat, zile aya za mwanzo, Hamim tanzilu min arrahmani rrahim Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumi ya'lamun bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Zikaporomoshwa hizo aya na maana yake nzito. Utba yasma'u alquran min fami man unzila alayhi alquran, yuko nasikia Quran kwa mdomo wa yule aliyeshushiwa Quran, haelewi, na yeye ni mfasaha mkubwa wa Kiarabu, lakini kwa gisi maneno ni mazito, anachanganyikiwa Utba. Wakuraishi wanamgoja kwenye nyumba ya kikao chao, wanajua tu lazima akubali. Kila mtu anataka vitu kama hivi, kama watu wanatupa dini yao, kama watu wanaacha maagizo ya Allah tabaraka taala kwa sababu ya mali. Sheikh, watu wanakubali kuacha dini kwa sababu ya mali, watu wanakubali kuacha maagizo na sheria na uchamungu kwa sababu ya wanawake, watu wanakubali kukhalifu kwa sababu ya ufalme na uongozi, watu wanakubali kuacha sunna kwa sababu ya uongozi. Wanamgoja, wanajua hapa Utba atatoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisalim amri, atakuwa kama mtu wa kawaida kama sisi, arudi tena kufanya vurugu, tutamfanya wewe mfalme wetu, haina neno, lazima akubali. Yeye ni nani? Utba kumbe yuko anasomewa Qur'an, macho yanakodoka, mpaka mtume alipofika kwenye aya za kuhusu adhabu, fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud. Wakiendelea Quraishi wanapinga, wanakupinga wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie basi wangoje, wanataka kujiliwa na kimbunga na adhabu kama iliyomjilia Thamud na Ad. Na hawa watu walikuwa pale Warabuni, wanajulikana na kaburi zao zilikuwepo pale. Utba akamshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mdomo, akamwambia ahlifu billah, na kuwapia na nakuomba kwa Allah na kwa udugu wetu, we ni mtoto wetu, nyamanza. Kwa nini? Anajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa hasemi uongo, na haya maneno kwa nasoma yanaweza katokea adhabu, yanaweza katokea. Akamwambia nyamaza basi, kimya, na kuomba kabisa nyamaza. Ametetemeka Utba, anaambia nipe ruhusa nitoke, nakubali uliyoyasema. Akatoka Utba, ameshaamini kabisa. Hizi aya ni aya nzito sana katika suratu Hamim Fussilat, suratu Fussilat. Utba anatoka aliamini kabisa, wanamuona nje, wako na mgoja waliomtuma, wanamuona kisa anavyokuja ametepeta. Wanamtizama Utba, wanasema nahlifu billahi laqad jaakum bighairi alwajhi alladhi dhahaba bih, tunakuwapieni jamani, uso ambao ametoka nao alikuwa anaenda na furaha furaha, anachangamka, lakini anavyorudi inaonekana kwamba ametepeteshwa kule ndani. Utba anafika pale kwa Quraish, ma waraaka ya Abal Walid, kuna nini, imetokeaje? Anaambia ya jamaa, enyi ndugu zangu, atiuni wa khallu bi wa baina ar-rajul, nisikilizeni nitakwambieni, muacheni jamaa, wallahi ni nabii, innahu la yakunanna liqawli alladhi sami'tu bihi naba'un adhim, nimemsikia anasema maneno, litatokea jambo likubwa hapa kwa Quraish, kama hamtaki kumtii basi muacheni aendelee na mambo yake, msimuuzi. Qalu jami'an, moja kwa moja wote kwenye kikao wakasema, nahlifu billahi laqad saharaka ya Abal Walid, tunaapa na wewe mzee mwenye busara. Inafikia hatua anakuroga, ni mrozi yule, kidogo akurubie kuslimu, lakini wote wakajirejea hivyo. Kwa hiyo walimfanyia mambo mengi, ittahadu ashaba, walifikia hata hatua ya kuwaudhi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilal wanamvika jiwe tumboni, wanampiga fimbo. Sumaya anauliwa kwenye joto likali la Maka, kupigwa kisu. Ammar mzee ambaye alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliwa kidhalili kabisa, maswahaba wakauziwa kabisa. Jamau liharbih, walifikia hatua hata ya kukusanyika kwa sababu ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita ya Badr.
Wanakusanyika vita ya Uhud, shaju wajhahu, watukufu wa Kiislamu hawakutosheka hivyo, walifikia hatua ya kumpasua Mtume sallallahu alaihi wasallam hata uso. Vita ya Uhud walimpasua Mtume uso, akatoka damu, uso unatiririka damu. Kasaru rubaiyatah, walifikia hatua hata ya kumpasua meno Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka duniani ana meno kamili. Hashamul bayda ala ra'sihi, walifikia hatua ya kumpiga kwenye kichwa. Bahati nzuri alikuwa alivaa ngao, lakini kapasuka ngao, yani maana yake walikuwa limkusudia kabisa kuua. Sahbuhu baina qatilin wa jarihin amama ainaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuudhi mpaka kuna vipenzi wake maswahaba wake anawaona mbele ya macho yake, huyu aliuliwa, huyu aliumia. Ammuhu Hamza muthila bihi baina yadayhi wa huwa yamsahu dama an wajhihi, walimuua ammi yake, ndugu wa baba yake, mbele ya macho yake, kisha wakamkatakata viungo mbele ya macho yake. Wamadha yantasibu liqaumihi, pamoja na maudhi yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma wake bado anajinasibisha kwenye kaumi yake. Sasa mimi ni Mkuraishi. Kawaida watu kama hawa wakikukataa, hata kaumi zako, hata ndugu zako wakikukataa, unajikutanaga umewatoka na umewakimbia, umeenda mbali, na hautaki hata watu wajue kama uko katika ile kabila, umetoka katika ile nyumba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yote hayo hakujali. Wayad'u litajawuz anhum, na anawaombea dua bali kwa Allah awasamehe. Wayatadhiru lahum bijahlihim, na anawapa udhuru. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema labda ni kwa sababu tu hawaelewi wazazi wangu hawa, wazee wangu hawa. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Mtume anathubutu wallahi, kwa upole wake, huruma wake, anakaa kwenye msala, anaombea dua wa Quraish na maudhi yao yote hayo, na anamwambia Allah wasamehe, ewe Allah, na haya yote waliofanya ni kwa sababu tu hawaelewi. Subhanallah, watukufu wa Kiislamu, hiyo ndo da'wa Mtume aliyofanya. Walamma ishtadda al-adha alayhi walahiqahu min al-hammi ma lahiqah wasta'adhanahu malaku al-jibal liyutbiqa alayhim al-akhshabain, ilifikia hatua alimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga mawe, anaenda kuwafanyia da'wa, mawe, damu zinamtiririka. Malaika sasa anasema hapa wamefika mbali. Anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia malaika wa milima, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, toa idhini niamuru hii milima miwili iwaangukie. Ghalabat rahmatuhu intisarahu linafsihi, lakini ule huruma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wake, na sisi tunastahili kumuigia, huruma ukamtangulia mbele ya kunusuru nafsi yake, ya kujilipiza nafsi yake. Watukufu wa Islamu, jambo la kulipiza nafsi ni jambo ambalo linasababisha tunagombana sana, kwa sababu alikuuzi fulani au alikusema fulani vibaya, na wewe unaamua kumsema vibaya hivyo hivyo, basi unaweza hata ukatumia njia nyingine ili tu ionekane kwamba umemuuzi mwenzako. Haya mambo yanatokea sana. Unakutana wewe na mwenzako, mmekutana kwenye dili fulani, mkasumbuana, mkaudhiana. Hasa hili linatokea hata kwa wasimamizi wa dini, labda ni association, taasisi fulani, mmeenda kupiga kapapu, mkawa mmetofautiana kidogo kwenye pesa, hamkulipana vizuri, lakini mnakuja kutuletea hayo msikitini na kuonesha kwamba ule mtu ni mtu mbaya, ule mtu ni mtu kadha, na sisi tunaingia kwenye mrengo wako, kwenye kundi lako, tuko nyuma yako, huyu ndio kidume wetu. Kumbe kuna nafasi mmekutania huko chumbani. Watukufu wa Kiislamu, kujitetea nafsi ni jambo ambalo linasababishaga mtu anaweza kafikia kwenye majanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja malaika wa milima anamwambia Mtume, penye umefikia hapa inabidi ujitetee nafsi yako, niamuru niamrishe milima iwaangukie. Mtume anajibu aje? Bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'buduhu wahdahu la sharika lah, waache na taraji kama wao wamenipinga, lakini kwenye migongo yao Allah anaweza akawatoa watu na vitoto vikaja vikamwabudu Allah tabaraka taala peke yake. Na hakan ndivyo visivyokuwa. Kama dini imetufikia watukufu wa Kiislamu ni kwa sababu ya hawa watoto wa hawa jamaa.
Laiti Mtume angeamrisha milima iwaangamize, dawa ingetufikia vipi? Upole katika dawa ni jambo linaweza kumfanya mtu akaona haki. Walamma qila lahu fi isari at-Taif ud'u ala Thaqif qala allahumma hdi Thaqifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na nguvu mwishoni mwa umri wake, akafungua Maka, akaenda Taif, ile sehemu alimpigaga mawe. Wakamwambia Mtume, tunaomba sasa hao uwaombee dua mbaya, walizidisha mipaka, walifikia hata hatua ya kukupiga mawe, waombee dua mbaya. Mtume akainua mikono yake mbinguni akaanza kuomba, Allahumma hdi Thaqifa, Allah nakuomba uwaongoze. Maswahaba wanashangaa, uongoze. Walamma abat Daus wa a'radat qila du'u Allah alaihim, na wakati kabila la Daus la Abu Huraira hapo Yaman lilipokataa utume wake sallallahu alaihi wasallam, bali mama yake Abu Huraira akawa anamtukana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia Mtume waombee dua mbaya. Mtume anainua mikono anasema, Allahumma ihdi Dausan wa'ti bihim, Allah nakuomba uelekeze ili kabila liwe kwenye uongofu na uwalete kabisa hapa wawe Waislamu wazuri. Hii ndio da'wa kwa Waislamu. Muombee mtu dua nzuri anapokosea. Wa asabat quraishan sanatun akalu fiha al'idham walmaita fanashaduhu an yad'u lahum. Wa Quraish pamoja na kumuuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilifikiaga hatua pakawa njaa kubwa Maka, mpaka watu wakaanza kula mizoga. Wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mtoto wetu, tuombee dua kwa Mungu wako atuhurumie. Farahimahum wadaa lahum fasaqahum Allah, akawahurumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaombea dua nzuri, Allah akawapa mvua na chakula. Wafataha tariqa ash-Sham wal Yamama litijaratihim lamma sa'aluhu birrahim allati bainahum wa bainahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na nguvu Madina, vita ya Badri, akaenda kuvamia msafara wao ukaokoka, wakakosa njia ya kwenda kufanya biashara, njaa ikawakoromea, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam msamaha awahurumie, japokuwa baina yake na baina yao kuna matatizo, waende kwenye msafara wa biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahurumia, akawaruhusu. Wa humu alladhina akhrajuhu min ahabbi albiladi ilayhi wa hasaruhu, na wao ndio walimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kijiji ambacho alikuwa anakipenda, wakamfukuza, lakini yote hayo hakujali wala hakukumbuka. Huyu Mtume wa Kiislamu, tabat sariratuhu wa siratuhu fama akhfahu min lutfin kama qad a'lana, sira yake na siri zake zimekuwa ni nzuri sana. Ukimkuta siri amependeza, ukimkutana nje amependeza. Upole wake anauficha na anaudhihirisha. Yaudu ibna Ubay ala a'daihi fi maradhihi wa yudhakkiru. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole wake anaenda kumtembelea Ibni Ubay Ibni Salula, na ni katika maadui zake wakubwa sana pale Madina. Yuko kwenye sakaratul maut huyu Ibni Salula. Mtume anaenda kumtembelea kwenye sakaratul maut. Wewe umeshindwa kumtembelea ndugu yako katika ugonjwa kwa sababu ya bifu baina yako wewe na yeye, na ni Muislamu mwenzako, bali damu yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujali huyu jamaa si damu yake, alimuuzi Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume ajali yote hayo, alifikia hatua ya kumtupia uzinifu mke wa Mtume kipenzi chake, tena kwa dalili alizozitoa za nguvu sana. Madina nzima isipokuwa chache wote wakakubali kama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezini. Hashaha Allah, Allah ipushe mbali. Wanaikaa watu katika vijiwe, wanaikaa watu katika magenge, wote habari wanazozizungumza ni kwamba mke wa Mtume amezini. Ndio mtume gani huyo anaoa wanawake wazinifu? Watu wanamsema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaudhika mpaka anafikia kuja kwenye mimbar, anatoa mawaidha, man ya'dhuruni ala rajulin, ni nani atanisaidia kwa mtu ambaye anaudhi familia yangu? Anasimama mtu msikitini anambia Mtume, ana mimi. Lakini bahati mbaya alikuwa katika kabila lingine la Aus, na huyo Ibn Salula yuko kwenye kabila lingine la Khazraj.
Na hizi kabila zina ugomvi mrefu huko nyuma. Anasimama mtu mwingine kwenye kabila la Khazraj, kiongozi, anamwambia yule aliyesimama kwenye kabila la Aus, unasema hivyo kwa sababu unajua kama ni mtu wetu, unataka kujilipiza kisasi zile bifu zetu za zamani. Mtu mwingine katika kabila la Aus msikitini anasimama anasema lazima tutamchinja. Mwingine kwenye kabila la Khazraj anasimama, hamtomchinja. Msikitini panasimama kundi mbili, fujo msikitini, tutaua, hamtaua. Mapanga yanachomolewa msikitini, wanataka kupigana kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yuko kwenye mimbar. Allahu akbar, mambo yalikuwa ni magumu. Mtume anawatuliza, basi basi basi. Mtu kama huyo anamuuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume yeye mwenyewe anaumia kwa dalili alizozitoa. Huyu jamaa kweli na mke wa Mtume kuanzia dhuhuri mpaka usiku wako wao wawili porini. Hivi kweli wamesalimishana? Kaifa najat ma alhayati fi safati, unaweza aje ukaokoka umelala na nyoka kwenye shimo? Anakataa kabisa, haiwezekani. Watu tu wasema ni kweli kabisa, huyu alimzini mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume na yeye ule ubinadamu akawa na pasenti fulani kama ni kweli, mke wangu angaliki mtoto mdogo, huyu jamaa anaweza akawa ni kweli. Anaingia ndani kwake. Aisha radhiallahu anha ameumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtolea tu salamu. Aisha anasema nikawa sioni ule upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawaida mtu akiwa kiumwa, Mtume anakuja nakaa naye, anampoza, anamwambia ugonjwa wako vipi, pole sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole katika Uislamu. Na Allah anasema katika maisha ya ndoa, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, tukakujalieni kwenye maisha ya ndoa huruma na mapenzi. Ulama wanasema huruma na mapenzi, hivi vitu ndio vinastahili kupeleka ndoa. Allah aliumbaga wanaume wako na mapenzi, wanaume tuko na mapenzi kwa wanawake, yale mapenzi yetu ndio yanasababishaga ndoa inaendelea. Lakini wanawake wenyewe hawana mapenzi sana, lakini wana huruma mwingi, na ule huruma wao ndio unasababisha maisha ya ndoa yanaendelea. Ndio maana katika ushahidi kama huyo, wewe ukiumwa nyumbani, ukiumwa baba mwenye nyumba, utaona mama watoto, mke wako anahangaika, anakuletea dawa, anakuwa na uoga, umeshakunywa dawa, kama haujanywa dawa anakukumbusha, anakuwa na kunywa dawa, kunywa dawa itakusaidia, anakuhurumia, atoke aende mbali. Ndio mara nyingi wanawake wengi wako hivyo. Lakini wewe sasa akiumwa yeye unataka kumnywisha dawa kwa nguvu. Aunywi dawa na mafsheri, kunywa dawa hautapona, unakuwa mkali mkali vile, huruma hauna. Ndio kisi wanaume tulivu. Kwanza unajiendea zako hata kwenye ligala, unakaa unasahau kama umeacha mgonjwa, ndio tulivu. Na akizubata unaweza kaoa mke wa pili huko, umekaa zako umemsahau. Naam. Kwa hiyo wanaume wana mapenzi sana, huruma ni mdogo katika maisha ya ndoa, ndio wengi, ingawa kuna wenye wachache hawa katika hiyo hali, na wachache huwa hawana hukumu. Na wanawake wengi wao wana huruma, na ndio maana ikiwa mke wako na mtoto wako mko mathalan kwenye bahari, kwenye mtumbo, wanakulazimisha, wanakuchagulisha, lazima kati ya mke wako au mtoto wako lazima mmoja abakie kwenye maji, mtupe kwenye maji afe. Hakuna ujanja isipokuwa mmoja afe. Sisi wanaume tutachagua nani kati ya mke na mtoto? Tutachagua nani? Wengi wetu tutachagua mtoto, tutazaka ngine kaende kwanza huko kakapumzike, mtupe mtoto kwenye maji. Sasa chukua kinyume kinyume, sasa wamchagulishe mke wako kati ya mtoto na wewe, nani anaenda? Wallahi mwanamke hamuui mtoto wake. Tazama mwingine mzee na ndevu zake aingie maji, unakufa shekhe. Kwa hiyo wanawake wenyewe wana huruma mwingi, na sisi tuko na mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema sikuona ule huruma wake nilipokuwa naumwa, anakuja tu ananiambia salamu alaykum. Yani maana yake kana kwamba Mtume ilimuathiri ile habari, lakini pamoja na hivyo vyote na hayo maudhi yote, anaenda kumtembelea mtu ambaye alisababisha hayo kwenye sakaratul mauti. Anamkumbusha, anamwambia kuntu anhaka an hubbi yahudi, wewe nilikuwa nakukataza usiwapendi Wayahudi, wa fi qillati fahm wa kusuri nadhar wa ama basira yaqulu qad abghadahum As'ad ibn Zurara fama.
Yani ma dafaa bughdhahu almaut anhu. Pamoja na kuwa anamkumbusha, anamwambia Ibn Salula, wewe si nilikukataza kuwapenda Wayahudi, ona sasa penye unafikia, ona sasa unataka kufa. Lakini huyu jamaa badili yeye kutubia kwenye sakaratul maut na maudhi yake yote alimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wake mchache na muono wake mfinyu na upofu wa mazingatio, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamjibu vibaya, anamwambia bwana, kuna maswahaba tu wengi akiwepo As'ad bin Zurara, hakuwapenda Wayahudi, alikuwa anawachukia Wayahudi, bwana naye amekufa. Kwa hiyo nataka kuniambia kama ningewachukia Wayahudi ndio singekufa. Anaambia Mtume hivyo sallallahu alaihi wasallam, yurihi alhuda fayaumu ad-dalal kakhut ash-shafa kullama tala mal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuonesha uongofu, yeye anapenda aendelee kwenye upotovu, kana kwamba ni mti wa uyoga, kila unapokuwa mrefu ndivyo gisi unazidi kupinda. Watu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma zala yad'u qaumahu wa yu'ridun anhu, Mtume aliendelea akiwafanyia da'wa umati wake, lakini wanampinga, na akaendelea akihuzunika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona jinsi walivyompinga, mpaka Allah akashusha Qur'an aya anamwambia Mtume, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, huenda unahuzunika sana kuona hawako waumini. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat inna Allaha alimun bima yasnaun. E Mtume, usisumbuki sana sallallahu alayhi wasallam, usiuziki sana Allah tabaraka taala ndo anajua kwa nini aliwafanya hivyo wakupinge wasisikii. Wa sadaqa rabbul alamin, kwa kweli amesema ukweli Mola wa ulimwengu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumwa isipokuwa ilikuwa ni huruma katika huyu umma. Hii huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio itatufanya tuwe kitu kimoja, itatufanya tupendane, itatufanya watu wasikie ile haki tuko nayo. Anza kutumia huruma na upole na utaratibu, wafikishie watu sunna. Wallahi hata watu wa bid'a wanatoka kwenye bid'a, lakini ukali na ukakamavu wallahi hawatatusikia. Salla alayhi Allahu thumma sallama ma damat al-ardu wa ma damat as-sama. E Allah, tunakuomba msalie mtume huyu maadamu mbingu zingaliki na ardhi zingaliki. Tuishie hapo darasa la leo, tutaendelea tena insha Allah katika kuonyesha huruma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi alivyofikisha da'wa na alivyoongoza watu. Tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.